Yeah, kwanza sisi kwa upande wetu hatuliangalii swala la kuahirisha ajira za maombi ya ajira za muda kwa ajili ya kazi ya kuandikisha daftari la wapiga kura. Hatuliangalii swala hili katika upekee wake, kwa sababu sisi tunaamini kwamba hii swala ni sehemu ya swala fulani kubwa sana, na ndio maana kama utakumbuka baada ya kuwa walitoa kama nilivyosema, walitoa hiyo tangazo tarehe 30 ambayo ni Alhamisi, tarehe 30 mwezi wa 5 ambayo ni Alhamisi, na akasema mwisho kutoa maombi kwa watu wenye sifa ilikuwa ni mwisho kabla ya tarehe 2, ambapo kabla ya tarehe 2 maana yake ilikuwa ni tangazo kutoka Alhamisi tarehe 30. Kwa maana yake wenye sifa walipaswa walifanyie kazi tarehe 31 ambayo ni Ijumaa na Jumamosi. Maana yake siku ya kazi hasa kimsingi ilikuwa ni siku moja tu ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo sisi tarehe 3 Juni tulitoa taarifa kwa vyombo vya habari na umma kwa ujumla kwa juu ya masuala mawili. Kwanza tukaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC itangaze, itoe kwa umma au hadharani taarifa kamili au ratiba kamili ya kuanza lini hasa itafanya kazi za kuandikisha daftari la kudumu la wapiga kura, kwa maana kufanya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Na tulisema hivyo kwa kuzingatia vitu viwili vya msingi sana. Kwanza, katiba ya nchi. Katiba ya nchi ibara ya 74 kwenye mabano 6 ndio inapatia mamlaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhusu kusimamia uchaguzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kusimamia uchaguzi wa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kusimamia uchaguzi wa madiwani kwa upande wa Tanzania bara. Lakini pia sheria ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 1985 kifungu cha 343, sura ya 343 kifungu cha 15 kwenye mabano 5 na kifungu cha 21 kwenye mabano 5. Hivi ni sheria mahususi na vifungu hivi mahususi vinaiamrisha NEC kufanya maboresho ya daftari la wapiga kura mara mbili kutoka uchaguzi mkuu mmoja mpaka uchaguzi mkuu mwingine. Hii ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tulivyoona kwamba NEC wametoa tangazo la kuhitaji watu wenye sifa watume maombi ya kuwa makalani. Sio kusema sawa, hili ni swala, lakini hili ni sehemu tu ya swala kubwa. Swala kubwa ni swala la kuandikisha wapiga kura. Na kwa taifa ambazo sisi tunazo ambazo tunazifanyia kazi, kuna takriban wapiga kura milioni 5 point nukta kadhaa ambao ni wapiga kura wapya, ni vijana ambao kwenye uchaguzi mkuu uliopita hawakupiga kura na sasa hivi wanahitaji kupiga kura. Lakini baada ya hivyo kuboresha daftari la wapiga kura kuna vitu vingi, kwa sababu kuna watu wamefariki, kuna wapiga kura wapya, kuna watu wamehama, wamebadilisha makazi, kuna watu wamepoteza vitambulisho vya kupiga kura na kuna vitu vingi. Na sisi tunaamini kwamba uchaguzi mkuu sio tukio la siku moja. Uchaguzi ni mchakato ambao unahusisha vitu vingi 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 vingi, na mojawapo katika mchakato huo, mojawapo ya hatua za msingi kabisa ni swala la kuandikisha wapiga kura. Nilikuwa namsoma mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Ndugu Kihamia, hana sababu za msingi sana za kuahirisha ile zoezi la maombi ya kazi za muda kwa ajili ya daftari la kudumu wapiga kura. Lakini bahati mbaya kama nilivyosema, mpaka leo hawajawahi kutoa kauli yote rasmi kwamba ni kwa nini mpaka leo hawajatekeleza sheria ya Taifa ya Uchaguzi kifungu cha 343 ambacho kinawaagiza kufanya uboreshaji wa daftari la kudumu wapiga mara mbili. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza tamko letu hapa, tunasema kwanza NEC watoke hadharani kwa umma, wanawajibika kwa Tanzania, watoe ratiba rasmi, waseme lini wataanza kazi ya kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba ya nchi na kwa mujibu wa sheria ya Taifa ya Uchaguzi kama nilivyoonyesha vifungu hapo awali. Waseme. Lakini pia katika hatua sasa hivi kwanza pia warudi waseme lini hasa hili zoezi ambalo wameliahirisha lini litarudi, kwa sababu zoezi hili la watu la kutafuta makalani kwa ajili ya kusimamia uandikishaji ni sehemu ya shughuli ya uandikishaji. Kwa hiyo siseme kwamba tumelifuta tangazo hili na kwa sababu wetu wanasema tuna mambo mengi. Moja katika mambo yao mengi ambayo NEC wanapaswa kuwashughulikia, kazi yao kubwa kabisa kuhakikisha haki za wapiga kura zinazingatiwa. Hiyo ndio kazi ya NEC. Kama kuna roho yoyote ambayo inaifanya NEC iendelee kuishi pale ilipo sasa hivi, ni haki ya mpiga kura kuzingatiwa muda wote katika kile kitu wanachokifanya, kwa sababu kazi ya NEC ni kusimamia uchaguzi. Kwa uchaguzi haki za mpiga kura zinazingatiwa. Kwa hiyo tunawataka watoke hadharani pia waseme ni lini hiyo zoezi na linarudi. Wasiahirishe tu bila kusema muda hasa ni lini. Lakini swala la msingi watoke hadharani waseme, watoe ratiba kamili ni lini wataanza kazi ya kuandikisha wapiga kura.
Lakini katika hatua pia sasa hivi tunatoa wito kwa taasisi mbalimbali ikiwemo vyama vingine vya siasa, taasisi mbalimbali kwa maana asasi za kiraia, taasisi za haki za binadamu kusaidia kupiga kelele juu ya swala hili. Mashirika ya kimataifa ambao kwa namna moja nyingine ni wabia wetu wabia wa hisani wa maendeleo watoke hadharani wasaidie kuhoji serikali juu ya swala hili, kwa sababu swala hili ni swala muhimu, nimesema ni swala nyeti, kwa sababu kama kuna vitu ambavyo vinasaidia ni roho ya demokrasia na ni roho ya katika ndani ya nchi pamoja na uchaguzi, kwa sababu kuna uchaguzi ndio ambao mtu kwa moja kwa moja mwananchi anashiriki hatima ya kuamua hatima ya nchi yake. Kwa hiyo tunaomba mashirika, wadau mbalimbali wa demokrasia, asasi za kiraia, taasisi za haki za binadamu, mashirika ya kimataifa pia watusaidie kupiga kelele ili NEC waseme ni lini wataandikisha wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka kesho.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.